Baina ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa chama cha Wiper Martha Karua sasa huenda yakabadilisha mkondo wa siasa katika eneo la Mlima Kenya kwa kiwango kikubwa, haswa baada ya kutangaza kuwa nia yao ya kumbandua Rais William Ruto afisini. Wawili hao wamewataka wanarika wa Gen Z kujisajili kama wapiga kura tayari kwa jukumu hilo muhimu lililo mbele yao. Tumpate mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ambaye hivi sasa anashuka na ya Mlimani.
Kijiji cha Kimunye, eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga. Nyumbani kwa kiongozi wa chama cha NARC Kenya kukipokea wageni wasio wa kawaida walioongozwa na naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua, mke wake Dorcas Rigathi na kundi la viongozi wa Itungati wanaoandamana na Gachagua. Kwa zaidi ya miaka miwili, wawili hao walikuwa wametengana kama ardhi na mbingu, kila mmoja akisema lugha yake, tofauti zilizoendelea zaidi katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 ambapo kwa sadfa wote walikuwa wagombea wenza katika pande mbili kinzani. Gachagua alimletea Karua kondoo wanane, wawili wa kike na kiume, watakaofugwa kwa Karua kuashiria ufanisi zaidi wa Karua, mmoja aliyechinjwa na kuliwa kwa pamoja na watano watakaosalia ili kuwa chakula cha walinzi wa jamii.
Ndamĩamũkĩra na ngoro ĩmwe na twahoya mahiũ macio mathere.
Walimiminiana sifa kocho kocho.
Where we are as a country, we don't have a choice. We don't have a choice. All of us must come together, men and women of integrity, and we mean well for this country.
A journey of uniting and liberating Kenya has begun.
Aidha, waliukashifu utawala wa Rais William Ruto wakisema kuwa amefeli kulithibiti taifa.
The country is on downtrend in matters economy, theft of public funds, and too much corruption. And then again, intolerance and depression.
The rogue Ruto regime is determined to oppress Kenyans. It's a merciless regime that resembles the oppressive colonial regime.
Wamepongeza vijana wanarika wa Gen Z kwa makali yao mitandaoni. Hata hivyo, wamewarai kujisajili kama wapiga kura ili kuhakikisha Ruto atakwenda nyumbani asubuhi na mapema.
The public awareness on smartphone is good, A1. But the real transformation, the final transformation of getting a good country with good leaders will be on the ballot. So I want to ask the Gen Zs to register, to take IDs, register as voters, and come out and vote.
Where are we going to get 1,000 from? This is a scheme to deny the Gen Z the ability to register as voters. We want free ID cards for our youth, and we want continuous registration of voters.
Na huku kila mmoja wao akionyesha azma ya kulenga kuingia Ikulu, wamesema kuwa wataungana na Wakenya wengine na kuwa ni kinara mmoja tu atakayechuana na Ruto.
Other Kenyans wants to work with us. Nobody can isolate us. Everybody wants to work with us because we are honest people. We are people of integrity.
Tayari Karua amesema kuwa chama chake cha NARC Kenya kinabadilisha jina na kuwa People's Liberation Party, huku wafuasi wa Gachagua wakiendelea kusubiri tangazo lake la mwelekeo mpya wa kisiasa. Huku kufika kwake nyumbani kwa Karua kukiashiria hatua anazoendelea kuchukua kuunganisha watu wake. Haya yanajiri huku gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki akisema kuwa sio wakati mwafaka kwa Mlima Kenya kuanza kuunda vyama vingine vya kisiasa.
Let us try and focus on delivering for the people as leaders. Let us demand from our government what they promised us during elections. Wakati wa kuunda chama na kufanya siasa itafika.
Bila shaka siasa za Mlima Kenya zinasalia kuwa mpando na mkweo wa mlima. Tunasubiri mbio za mwaka 2027 kuona itakavyokuwa hali.
Maundu maria mothe mariario
Ibrahim Karanja, NTV.
na.